Na Mohamed Abdul Malik Bajabu, Mkenya pekee anayezuiliwa katika gereza la Guantanamo Bay huko Cuba, ni mmoja wa wafungwa ambao ameidhinishwa kuachiliwa. Bajabu ataachiliwa tu miongoni mwa wafungwa wengine akiwemo raia wa Somalia Hassan Duran Guled. Familia yake Bajabu mjini Mombasa ina furaha tele kupokea habari hizo na wana hamu kubwa ya kumwona karibuni. Mwanahabari Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Mohamed Abdul Malik Bajabu aliyezaliwa mwezi Novemba mwaka 1973 amekuwa katika gereza hilo maalum la Marekani huko Guantanamo, Cuba tangu mwaka 2007 kwa tuhuma za kushiriki ugaidi. Inadaiwa Bajabu alisafiri kwenda Somalia kupokea mafunzo ya kigaidi mwaka 1996 alikokuwa na viongozi wakuu wa Al-Qaeda tawi la Afrika Mashariki. Kulingana na faili kutoka Marekani, Bajabu alihusika katika shambulizi la hoteli ya Paradise Mombasa ambapo watu 13 waliuawa na wengine wengi kujeruhiwa. Bodi ya tathmini ya mara kwa mara kuhusu tabia na uadilifu wa wafungwa sugu Marekani, PRB, imetoa uamuzi kwamba Bajabu ni miongoni mwa wafungwa 38 wanaostahili kuachiliwa kutoka Guantanamo Bay.
Hivyo sio kukumbatiana kumbatiana.
Familia ya Bajabu inaona haya kama maajabu na inapokea habari hizo kwa furaha tele.
Sikudhania siku moja chaweza kutokea, lakini nimejua kweli Mungu yuko na Mungu ni mkubwa. Kuna pahali nilikuwa naenda, yuawekwa kwa Skype namuona, twazungumza. Kuna wakati alifungiwa miezi 6 bila kuona mwangaza, mpaka kidogo macho yake yakawa yana shida shida. Alafu kuna wakati alisusia kula, kuna wakati alisusia kula for 93 days. Akawa anakunywa maji na asali peke yake.
Bajabu wataachiliwa pamoja na wengine 38 akiwemo raia wa Somalia Ahmed Guled ambaye vilevile alizuiliwa mwaka 2006. Guled pia alikamatwa baada ya kudaiwa kuwa na uhusiano na wanamgambo wa Al-Qaeda Afghanistan. Kulingana na wataalamu wa masuala ya usalama, Kenya inaweza kumkataa ama kujitolea kumkubali Bajabu na kumsaidia kurekebisha tabia au hata kumfungulia mashtaka kulingana na uchunguzi uliofanywa.
Iwapo ataachiliwa, Kenya impokee kama Mkenya, kwa sababu ikiwa mimi ni Mkenya, yeye atakuwaje si Mkenya? Kenya impokee kama Mkenya, na kule amekaa hakufunguliwa mashtaka, hakuwa na jambo lolote, alikaa hiyo miaka 15. Basi kwa hiyo akija hapa awe huru.
Kati ya wafungwa 38 waliopewa idhini ya kuachiliwa, 36 wanatolewa kwa mataifa yao au nchi nyingine inayowakubali kwa hisani, ila haijakuwa bayana iwapo Kenya ni miongoni mwa taifa 36 yaliyokubali kuwapokea raia wao. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.
Asante sana Kevin. Katika mitandao namwona Okila anasema karibu sana ndugu Natembeya, ni wewe tu utanyorosha Trans Nzoia. Mwingine anasema jamani, hii KPLC ipate competitors ili wajue kwamba kazi si mchezo. Namwona Umini Joyce.